Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hamis Ramadhani. Hechi baba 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 baba. Hii ndio slogan kubwa kuliko slogan zingine za watu wengine. Nadhani wote mmeona kilichotokea na kinachoendelea. H Baba kuwepo hapo hapa, kuna watu hawakupenda hata niwepo hapa.
Ni ukweli.
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Diamond Platnumz Simba kwa kuniamini, kwa sababu wengi mnajua na mnafahamu mbishi alikuwa H Baba, Mwijaku sio mbishi wala ana ubishi huo. Juzi kaanza kuulizia eti anaulizia kadi ya ndege. Hivi wewe kweli uko sawa? Eh? Na kikubwa mmeshuhudia wenyewe, mmeona mimi nimekaa hapa pembeni, niko na madada Zuchu ambaye ni shemeji yangu.
Akuongelesha.
Ah, ni sawa. Lakini kuna kauli watu wengi wanapenda kusema kwamba fulani ni chawa, ni chawa, ni chawa, ni chawa. Lakini ninyi angalieni H Baba alikuwa amekaa wapi? Alafu angalie wenyewe wamekaa wapi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wale ndugu zangu kujifananisha na H Baba ni ngumu. Kidogo utamtoa Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuimba muziki. Lakini yule mwingine kwanza nikuombe kitu kimoja Bwana Mwijaku. Nikutake kwanza umtake radhi Bwana Simba. Umekuja kusema hapa habari za Mwambino. Hapa hakuna habari za Mwambino. Hapa ni Wasafi Bet na Diamond Platnumz Simba. Tajiri. Boss. Sasa unakuja hapo unaanza kutuletea habari za Mwambino hapa nani? Hapa kuna Diamond Platnumz Simba ndio jina lake kubwa. Usitubadilishie jina bwana. Usituharibie jina. Au majina yako ya waganga hatuyataki. Kama umepewa maelekezo na mganga ifikie leo ndio mwisho. Diamond hawezi kushuka mpaka Mungu akipenda. Kwa niaba ya wana Mwanza, mimi ni Msukuma natokea Mwanza, nasema kuwepo kwenye hii familia ya Wasafi Bet kwangu mimi, nasema atakaye kuja kunitoa hapa sijui nani, kwa sababu mimi ndo nafanya mpango wa kumtoa Mwijaku kabisa.
Zuchu, Zuchu. Hawezi kumtoa. Unatoa mimi?
Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Sasa wote mmechelewa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Kwa hiyo Wasafi Bet bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. sasa H Baba bingwa la mtaa. Na mengi ya kuzungumza, lakini leo sio siku yangu ya kuzungumza sana. Nataka nishukuru uongozi mzima wa WCB. Pili, tukija kuzungumzia kuhusu Wasafi Bet, sasa nataka niambie kitu kimoja sasa kizuri sana. H Baba bana mpaka kuingia Wasafi Bet nimetumia njia kubwa sana. Kwanza narudia kwa kusema, narudia na leo mbele yenu, sababu lile tukio tulifanyia Mwanza, tufanyia Dar. Diamond Platnumz Simba Nasibu, naomba unisamehe ndugu yako. Mwanaume unatakiwa ujifunze kuomba msamaha, sio kuomba msamaha kwa wanawake tu. Nataka niambie hicho kitu. Kuna watu wamezoea kuomba msamaha kwa wanawake, lakini mwanaume mwenzie ana time naye, anakaza. Mimi kikubwa ni kwamba safari yetu inaanzia Mbeya. Moja kwa moja Mbeya. Tarehe 27 tutakuwa Mbeya na Wasafi Bet kule. Sasa ndio mtamjua H Baba ni nani. Hakuna cha Baba Levo, hakuna cha Mwijaku. Alafu mimi tofauti sana. Hivi hamjagundua? Ukimwona Baba Levo na Mwijaku unahisi kama ni watu wanaongea sana, lakini H Baba ukimwona sio mwongeaji. Sogeza mic ndio utamjua H Baba. Wewe sogeza mic ndio utamjua H Baba. Tumepishana.
Hali ya Baba Levo mimi naijua, nimembeba sana Baba Levo mimi, anajua. Mwijaku nimembeba sana wakati anatoka Kigoma kaja THT, mimi ndio nimempokea.
Ni uongo, nilikuwa UD mimi. Ni uongo. Nimekuja kwa sababu ya kusoma da. Ni uongo.
Mimi nachotaka tu kusema Mwijaku, Baba Levo, sisi wote hapa sasa hivi maisha yetu yanaenda, tunakula, tunaishi, familia zetu zinakula, zinaishi, ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu ni kwamba tukutane Mbeya, tukutane Morogoro, tukutane Dar es Salaam. Mr. Bingwa la Mtaa H baba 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 kupitia Wasafi Bet. Tuko pamoja sana. Simba, Dangote, Platnumz. Hatari. Achana wewe.
Ameshajipa kuwa yeye ni Mr. Bingwa la Mtaa na ameeleza hapa kwamba hakuna Mwijaku, hakuna Baba Levo. Mimi nadhani tukishamalizana na meza kuu nitawaleta wote watatu hapa tuone kweli nani ni nani. Twende na taratibu zinavyoelekeza na ratiba jinsi ambavyo inaelekeza, si ndio? Bado tuna yes, bado naendelea pia na utambulisho.
Haya. Tuko na kakaangu Chibaba, sio tu kama balozi, lakini pia kwenye stage ya Bingwa la Mtaa kuhakikisha watu wanapata burudani. Tuko peke yake, tunaambia wasanii watakuwa wako wengi hapa, tuko tunawakilishi tu, lakini kuna wengine pia ambao tunaendelea kuwatangaza, endelea kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV na platform zetu zote, utaona tutakuwa tunawatangaza. Kinaomba nimkaribishe sasa hivi ndugu yangu Bwana Yusuf Kirungi, kwa sababu uko hapa, tia maneno mawili matatu.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.